Ukitumia vinywaji vyenye probiotics wengi kama maziwa ya mgando, yogurt hizo, lakini pia na vingine vingi, kuna faida nyingi sana. Hii ni nzuri kwa sababu huwa inaingia tumboni na kubadilisha microbiota ya tumbo, hivyo kusaidia kuzalisha enzymes za mmeng'enyo wa chakula na kusaidia kulinda kuta za tumbo. Lakini pia inasaidia utoaji wa homoni kubalance au kupunguza utoaji wa homoni ya gastrin ambayo ikiwepo ikizalishwa kwa wingi huwa inachochea asidi kuzalishwa tumboni. Kwa hiyo pia itasaidia kutoa kemikali ambazo zinapunguza zile inflammations ndani ya kuta za tumbo, hivyo kuondoa miwasho na vidonda tumboni. Sasa kwa mtu ambaye atakayetumia atapata faida zifuatazo. Kwanza, itasaidia kusawazisha bakteria wazuri tumboni na kuondoa bakteria wabaya tumboni, hivyo kuimarisha mmeng'enyo wa chakula, pia kupunguza gesi na muwasho tumboni, kusaidia kupona kwenye kuta za tumbo na kusaidia pia kuchangia utengano wa chakula vizuri, hasa unapokuwa unatumia vitu kama hivi. Ikiwa ni mtu ambaye unakosa kutumia vyakula vyenye probiotics, basi anza kutumia leo hii kwa ajili ya manufaa bora.